Inavyojulikana ni mwezi wa afya na lishe ya mtoto.
Mm.
Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanafanyika pale au kuna huduma ambazo zinatolewa.
Mm.
Huduma ya kwanza, tunapima hali ya lishe ya watoto wote wenye umri wa miezi 6 mpaka 59 kwa kutumia kifaa kinachoitwa MUAC tape au utepe wa MUAC.
Sawa. Mm.
Kwa hiyo umuhimu wa kupima hali ya lishe ya watoto ni kwamba kama utampima mtoto wako afu ukagundua na tatizo la lishe, ina maana tiba ataipata mapema, kwa hiyo haitamwathiri kuliko kama hatapima, ina maana ataendelea kudhoofika na matokeo yake unaweza ukapoteza maisha.
Mm. Sawa sawa. Au kaanza kusingizia vitu vingine,
Kusingizia vitu vingine, huyu mtoto wangu labda kalogwa, sio nini, ukaanza kukimbia kwa waganga wa tiba asilia.
kumbe hujapima, hujatambua anasumbuliwa nini.
Hujapima, hujatambua anasumbuliwa na nini. Na tatizo la utapiamlo linatibiwa tu kwenye vituo vya kutolea huduma za afya kama hivi hapa hospitalini kwetu.
Sawa sawa. Mm. Hamna sehemu nyingine.
Utapiamlo huwezi ukatibiwa kwa kutumia mitishamba, haiwezekani.
Miti shamba. Kulishwa mzizi.
Yaani hiyo mtoto wako hatapona. Mtoto atapona tu pindi atakapofika kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya ambazo tunatoa huduma za matibabu ya utapiamlo.
Mm. Naam.
Kwa hiyo ataweza kusaidiwa na ataweza kupona kabisa. Tuna ushahidi mwingi tu watoto wanapona vizuri kabisa mpaka wewe mwenyewe huwezi kuamini.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ni faida ya kutathmini hali ya lishe kwa kutumia utepe wa MUAC.
Mm.
Faida nyingine kwa upande wa tunasema vivyo tunatoa matone ya vitamini A.
Mm.
Matone vitamini A inasaidia sana kwenye kukuza mwili, yani kimwili na kiakili.
Sawa sawa.
Vitamini A hizo kwa hiyo zinamsaidia mtoto kukua haraka kimwili na kiakili.
Mm. Na kiakili.
Alafu vile vile vitamini A inasaidia sana kwenye swala la kuona, yani kuzuia upofu.
Ah.
Kwa hiyo kwa kupata matone ya vitamini A utamfanya mtoto wako awe na afya nzuri ya macho. Kwa hiyo hata kutana na upofu hasa kwenye mwanga hafifu.
Mm.
Kwa hiyo ndio tunashauri kwamba watoto lazima wapate matone ya vitamini A.
Mm. Ni A.
Na tunatoa matone ya vitamini A kwa sababu vyakula tunavyokula havijitoshelezi. Kwa sababu ili upate vitamini A kwenye vyakula tunavyokula inatakiwa ule labda karoti, upate mapapai, upate maembe, upate maboga.
Mm.
Sasa unakuta wakati mwingine hivi vitu havipatikani.
Mm.
Hivi vyakula havipatikani.
Yeah.
Kwa hiyo ili sasa kuziba yale mapengo, kujazilishia, tunashauri kwamba apate matone ya vitamini A.
Hatuvili kujiazilishia. Eh. Sawa sawa.
Alafu faida nyingine, kwa sababu vile kuna huduma ya utoaji wa dawa za kuzuia maambukizi ya magonjwa ya minyoo.
Mm.
Minyoo inachangia katika upungufu wa damu.
Mm.
Na mtu akipata au mtoto akipata upungufu wa damu anapata ugonjwa ambao tunaita anemia.
Mhm.
Na anemia ikizidi, yule mtu anaweza kupoteza maisha. Kwa hiyo hasara kubwa sana kwamba mtu anapoteza maisha kisa amepungukiwa na damu, na upungufu wa damu umesababishwa na minyoo.
Mm.
Kwa hiyo tunatoa dawa za minyoo ili kudhibiti hilo tatizo la upungufu wa damu kwa watoto wenye umri tuliotaja kati ya miezi 0 mpaka miezi 59.
Wa damu.